Na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli.
Yes. Yeah.
Katika kila kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Yes. Yeah.
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana.
Kama.
Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika kabila ya Reubeni, Shamua mwana wa Zakuri.
Achana nayo majina. Hapo nataka kutaja tu majina ya watu 12 aliowatuma. Amen.
Amen.
Amewataja pale. Amewataja pale. Alikuwa anaenda kusoma, alienda mstari wa 20 sasa.
20 neno la Mungu nasema, nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo? Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi.
Yes.
Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sinai hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron, na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko.
Yes. Yes. Soma Luka, nenda mstari wa 25.
25 neno la Mungu nasema,
Hao watu 12 tumewaona wametumwa kuipeleleza nchi. Amen. Sasa sikiliza, wanaleta ripoti. Soma mstari wa 25.
wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Waliipeleleza kwa muda wa siku 40. Haleluya. Wakarudi. Watu ngapi? 12. Ehe.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Sawa.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, na wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Hebu tulia hapo.